Bana, mimi naitwa Savage YD msanuaji, na hapa nipo live leo viunga vya Mwenda Pole. Kuna mashindano ya Bonanza pale fulani limeanzishwa na Bongo Flava pamoja na Kibao All Stars, na leo tuko na Rich Msafi. Watu walicomment maneno mengi sana, aliongea kwamba wasanii wa Singeli waache ushamba. Sasa leo tuko naye, tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia ile kauli ataitengua au tunaendelea kuishi nayo 2026. Ngoja tusubiri ama vipi? Mimi naitwa Savage YD. Tuzo ambayo umechukua ya presenter bora wa Afrika. Tumia kama inspiration kwa vijana ambao tunajitafuta kwenye game la present, wa kupresenter, nini ambacho wazingatie na vitu gani wavizingatie ili uweze kufika mbali kama ulipofika wewe?
Kwenye utangazaji kitu cha kuzingatia ni consistency na usiogope chochote kwenye kile unachokiamini wewe. Kazi ya utangazaji ni kazi ambayo unachokisema wewe wengine wote inabidi wasikilize unachokisema wewe. Sijui unaelewa? Kwa ukiwa na confidence ya kile unachokiongea ni rahisi sana watu kukuelewa hata kama unadanganya. Yani inabidi uwe unaamini kwenye kile unachokijua wewe kwa sababu ndo kazi yako. Lakini ukiwa unazingatia misingi kwa maana zile ethics, ujue bana hili ni neno sahihi, hili sio neno sahihi, lakini pia kwa wewe una uwezo wa kurespect kazi ya mtu. Unajua eh? Lakini pia usiwe unaonekana kama mwana fulani ambaye unapendelea. Kazi zetu hazitaki hivyo. Yaani wewe unasimamia kwenye kile ambacho unaona wewe bora. Yaani mtu ajui kuimba unaambia bana wewe ngoma yako mbaya. Hata kama hatamind, lakini wewe kazi yako ndio imekuruhusu useme hivyo. Sijui unaelewa. Bwana Mama Amina kuimba hujui, ndio hivyo hujui. Wewe kazi yako na unachokifanya kimesha kuonyesha kwamba mimi wewe imani yako inakuonyesha hivyo. Bwana huyu aliimba hivi kakosea, ametukana, haitakiwi ufanye hivi. Hata kama yeye ni mkubwa, wewe ni Diamond, wewe ni Alikiba, wewe ni Harmonize, umemwona wewe umekosea. Age yako pale haiongei, pale inaongea taaluma yako. Taaluma haina umri. Ndio unaweza kuona kijana kadogo tu kametoka chuo leo kameingia hospitali pale, anakuja mkubwa anamtaili vizuri kabisa. Hakuna mambo ya ukubwa hapo. Taaluma ndio inaongea. Kwa kazi yetu sisi inahitaji sometimes usijidogoshe. Yaani simama kwenye taaluma yako. Taaluma yako inataka kitu gani? Fulani kakosea, kakosea. Fulani kazingua, kazingua. Hahitaji bwana kwa sababu yeye ni fulani bwana basi mimi nimpendelee kidogo. Kama kazingua, kazingua. Kama kanyoka, kanyoka. Kwa hiyo shauri tu wanangu tukaze. Uwe unafanya kile ambacho roho yako inapenda, kwa sababu ukifanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako kitakugharimu. Ukifanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako ni kitu ambacho utafanya kila siku. Hivyo maana.
Swali la mwisho, nilifuatilia interview yako ba moja ukizungumzia wasanii wa Singeli kwamba wanachelewa kufika kwenye show na namna gani, uliwazungumzia tofauti. Hemu waiweke sawa kwamba ile kauli ilikuwa unamaanisha kitu gani?
Ile wasanii wa Singeli wa shamba.
Washamba.
Wa shamba kweli ndio.
Wamemind sana.
Jana nilikuwa na Divoice jana. By the way, nilivyopost tu ile msanii wa kwanza kunipigia alikuwa Divoice. Divoice alinipigia akaniambia, "Mwanangu tumekosea nini tena? Unajua mimi ndio president wa Singeli." Nikamwambia hata wewe mwenyewe mshamba vile vile. Kwa sababu watu wa Singeli hapa katikati ilikuwa muziki wameuchukua wao. Yaani ilikuwa ukiongelea Singeli, chukulia kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 11. Kulikuwa hakuna wasanii wanaofanya vizuri kuliko wasanii wa Singeli. Yaani hapo katikati ndo Mama Amina kawa noma, DJ Mushizo kawa noma, Ibra katokea huko kwenye Singeli kupiga zile remixes zile, Vanilla kapiga hizo, Pateni. Yaani ilikuwa Singeli mzee wangu noma noma noma, mikwaju inayotoka noma noma noma. Ushamba, kwa maana nilitumia neno ushamba, nafikiri nilikuwa nataka ili liwaume. Yaani kama lilivyouma sasa hivi nitaka, kwa sababu ningesema kwamba Singeli wanangu muziki mlikuwa mnao bwana, kazeni fanyeni kitu, wasingeelewa. Niliwapigia ile ushamba ili wajue kwamba namaanisha kitu gani. Katikati wasanii wa Bongo Flava walipata tabu sana kupenetrate kwenye mikono ya waimba Singeli. Walichokifanya watu wa Bongo Flava wakaona ili tusiimbe Singeli, tuwe nje tuanze kupiga zile maafro wave, kina Mario ametokea huko na cheka kwa dharau, haha, sijui dunia. Ile ni muziki ambao wao wameuita Afro wave. Lakini ukisikiliza una sound kama mbona ili Singeli hili? Lakini wao wamejitoa kidogo. Singeli wamekaziaga kila siku. Wanataka mambo yale yale. Weka balia, weka balia, weka balia, weka balia. Yule balia mwenyewe kashachoka. Kila siku anawekwa yeye tu. Lazima wabadilike, wajue kuchezesha muziki wao. Wao wana Bongo Flava kila siku, maana muziki unakuwa noma kila siku waimbaji, kwa sababu Bongo Flava ikiita mapiano wanaichukua wanaivaa kwenye Bongo Flava. Ikiiti Singeli wanaichukua wanaweka kwenye Bongo Flava. Sijui ikiiti Afrobeat wanachukua wanaiweka kwenye Bongo Flava, kwa sababu muziki ndio unahitaji hivyo. Lazima wao wanajiupdate kila muda. Hata Singeli kila siku wamekazia beat lazima iwe vile vile, kila kitu kiwe vile vile. Ndio maana wakija watu wapya wanaoleta kitu kipya inakuwa rahisi kuchukuliwa. Mfano Dogo Pateno, maana alivyokuja vile, idea tofauti, beat tofauti, unaona kabisa hii mbona Singeli fulani, Singeli ladha ndio wanaiti. Kwa unagundua kwamba wale ambao wanaimbaga Singeli kila siku hawaiti kwa sababu kila siku wanaimba kile kile. Akibadilika mmoja, akibadilika kidogo, wanaenda mjini.
Kwa hiyo inabidi wao wanabadilika kila siku, waji update. Wakiji update inakuwa noma. Ndio maana kila siku Dulla Makabila anakuwa noma. Though ile nilivyosemaga wasanii wa Singeli, Dulla Makabila naye alikuwa nilikuwa mdisi. Alinipigia sana simu zake by the way naye. Kanipigia pale kaniomba omba msamaha Dulla kwa sababu yeye ndo alisababisha yale yote. Kwa sababu Dulla nimemuita aje FNL. Dulla FNL inaanza saa 3 kamili. Dulla anakuja kunipigia simu saa 4:30. Bado nusu saa show iishe. Dulla anakuja kwenye show yangu nusu saa iishe, anakuja kufanya nini? Sijui unaelewa. Nikamwambia Dulla huo ni ushamba. Wasanii wa Singeli inabidi muende na muda. Na kingine nahisi wasanii wa Singeli sijui sasa hivi wamekuwa na mafanikio ambayo watu wamechonga sana barabara, wamechengeneza sana hizi njia, kina Majei, kina meneja Kandoro, wamepush sana Singeli kiasi kwamba Singeli sasa hivi msanii anaweza katoa ngoma mbili tu, ana uwezo wa kupata milioni 50, milioni 10. Zamani Singeli mtu anaweza kukata miaka 3, hela kubwa aloshika milioni. Kwa sasa hivi muziki umekuwa unawapa hela nyingi. Kwa zile hela nyingi ambazo wanazipata zinakuwa ni hela ambazo hawana imani kama wamezipata. Kwa kama wanapagawa hivi, unajua wanaanza wanakaa ndani, wanajifungia, wanakumita kumpa dili atokei. Hasa kale nikaushamba ambako mimi nilisema inabidi wajiongeze, kwa sababu ukiangalia kwenye Bongo Flava mtu anaweza kawa anamuua ameiti, kapiga goma linaiti nchi nzima, lakini bado ana hasira. Mbosso katoa ngoma, katoa EP yake Room Number 3, Power. Mimi nimemuita Mbosso FNL. Show inaanza saa 3, Mbosso kaja saa 2 kamili. Yaani imagine Mbosso ameniwahi hata mimi naenda ofisini kwangu. Yaani kafika yeye ananisikilizia yeye.
Noma sana.
Hadi unajua sasa saa 2 amekuja kufanya nini ndugu yangu? Taarifa ya habari. Sasa ile ndo discipline ya kazi. Msanii wa Singeli ukitaka umuone naye saa 7, mwambie muonane na saa 1. Kwa hapo ana lisali moja, masaa mawili ya kuzuga kuamka, masaa mawili ya kuvaa, lisali moja la kutembea barabarani, afu saa 7 ndo aje.
Yaani katikati hapo.
Hapo mwambie muonane saa ngapi? Saa 1. Umeelewa sasa hiyo? Wakati ukiangalia huko kwenye Bongo Flava watu wanajiswitch, wanapambana, yani kama hawaridhiki. Ila wasanii wa Singeli kama wanaridhika hivi, kuna muda hata ile nguvu inaisha tena, hawapushi mambo yao. So nilitumia ile lugha ili iwaume wabadilike. I guess this year wanaweza kubadilika sana. Na watakuja kunikumbuka kwamba Msafi alisemaga. Ila kwa sababu mimi sijali wala nitaendelea kusema hivyo washamba hadi wabadilike.
Basi hapa tunataka tuondoke na jipya. Hii ni 2026, ile ilikuwa 2025. Tunaondoka na lipi? Tunawapa lipi kali sasa watajua wenyewe.
Wasanii wa Singeli waendelee kukaza, tunasimamia mle mle, waache ushamba, wabadilike. Mziki wao ndo kuna time tulikuwa tunasema inabidi iwe ndo nembo ya muziki wa Bongo, kwa sababu Bongo Flava haieleweki ni ipi. Kwa hiyo tukasema Singeli ndio huo muziki unaotutambulisha. Lakini imagine wewe sasa hivi nikwambia Singeli tutambulishe, utakubali? Huwezi kubali kwa sababu ni muziki ambao umedrop. Lakini kipindi kile ulivyokuwa wa moto ulikuwa ukikubali unasema kweli huu tuondoke humo. Kwa hiyo inabidi wakubali kurudi kwenye ile nafasi yao, kwa sababu wao ndio tulikuwa tunataka iwe nembo, kwa sababu wana muziki wa tofauti. Kwa ule utofauti wao wakiujumlishia na Bongo Flava lazima itokee Singeli noma, kwa sababu identity ya Singeli ni pale pale. Haya Mafro Wave wanajificha tu kwa sababu Mafro Wave, lakini ni Singeli. Sijui unaelewa. Maproducer wanaofanya Singeli wanatamani awe anafanya ngoma na Diamond, anatamani kufanya ngoma na Alikiba, anatamani kufanya ngoma na Mbosso, kwa sababu hayuko proud kufanya ngoma na Singeli. Kwanza ni stukiza anajisikia raha kufanya kazi na msanii wa Singeli, kwa sababu anaona kuna namna kama hawamuongezei kitu hivi. Sijui unaelewa, labda anafanya for the culture tu. Lakini producer wa Singeli ukimwambia ana dude la Mondi, anaona raha kwanza. Yaani anaona hao wengine mbona kama wananipotezea muda. Kwa lazima waji update, watengeneze CV za game yao. Wakiweza hivyo tunaondoka. Mziki fulani hivi noma sana. Mimi naukubali kinoma ule. Noma sana mziki fulani. Napenda ile ladha ile. Yaani ukisikiliza wanavyoimba ile una enjoy. Hivyo kwa inabidi tubadilike watu wa Singeli twenzetu. Sisi tunapush Singeli pale. Mimi ndio maana nilileta ile Pirate Bongo ile inapigwa live. Wamekuja Dogo Pateni pale kaiti. Sikupendi imetokea pale ndio imeitia pale. Sasa hivi hadi bwana mdogo akipigia mwanangu inabidi tuje tupige nyingine tena pale. Sio unaelewa. Kwa hiyo wakifanya vile, mbona huu mwaka mweupe. Singeli bado Singeli inayo hiyo power yani, si ndio? Hivyo.
Ya, basi mwanangu, thanks for your time. Mimi hapa nilikuwa naitwa Savage YD na hapa ni Kibaha TV. Eh bana, tunaenda kumwangalia Rich Msafi atatoka dakika ngapi kwenye game au vipi? Au sio? Shout out brother.
Street battle, street battle, vocal